Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Niko poa sana.
Uko sawa sawa?
Ya, niko sawa sawa sana.
Draw umeiona?
Drone nimeiona, watoto wameutaka. Watakutana nao.
Wakina nani wameutaka?
Watoto.
Botswana mara nyingi wanakuwa wagumu wale.
Pia
Inategemea wacheza na nani. Sio kwa mnyama anapohitaji kwenda hatua ya makundi. Alafu mwaka huu tunauhitaji ubingwa. Sasa jiulize sasa.
Bingwa.
Ubingwa klabu bingwa sio ubingwa klabu bingwa barani Afrika ndo tunauhitaji mwaka huu. Kwa hiyo watoto wameutaka.
Kwa hiyo wakili, ukitizama kikosi chako iko tayari kabisa kupokonyana taji dhidi ya Ahly, Mamelodi na Esperance na timu zingine ngumu.
Kuna utofauti sana wa vilabu vya Tanzania na Simba Sports. Utofauti mkubwa sana. Mimi nimeyatafuta mafanikio kwa muda mrefu na sasa hivi ndo nayaendea kuyapata. Tofauti na wengine wakakurupuka afu wanashuka. Mimi siwezi kushuka. Yaani mimi malengo umeona ya mwaka huu kucheza nusu fainali ya klabu bingwa.
Ndio.
Lakini mimi nacheza fainali bila hata mashaka yani. Na nikiingia fainali ya pili ujue nimelikwanyua kombe. Kwa sababu kilichotukosa mwaka huu si figisu tu zile za marefali na nini. Kwa hiyo tushamaliza huko sisi. Kwa hiyo kinachoendeka sasa hivi ni fainali, kuchukua kombe la klabu bingwa, kulirudisha nyumbani.
Unaona nini kimebadilika ndani ya Simba mpaka unasema safari hii mnaenda kuchukua kombe?
Kwanza tunacheza kikubwa mashindano ya kimataifa, na ukiangalia kwa umakini sajili zinazofanyika ni sajili za kocha, ni sajili za mwalimu. Akurupuki kiongozi akasajili. Ndio maana anasema tumeshavuka huko. Sasa saa hizi tunapoelekea, ukiangalia usajili wanaofanya Fadlu Davids na hawa watoto wa Gaborone walioingia kwenye 18 zetu, maana yake tayari ni timu kubwa kwa Botswana. Ni timu kubwa sana kwa sababu ni timu yenye umri wa mzee miaka 58, ni kidogo age imekwenda hii timu. Lakini ukiangalia kwenye mafanikio pia ni klabu namba 2 kwa mafanikio kwenye soka la Botswana. Hatuwabezi, lakini walipokuja wamekuja kipindi kibaya, na ukiangalia usajili wa Simba unalenga kitu gani tunataka kwa msimu huu. Hatusajili kwa sababu ya ligi kuu Tanzania bara. Hii ni bonus. Lakini tunasajili kwa kuendea mafanikio ya klabu bingwa barani Afrika. Tunahitaji kwenda kucheza World Cup ya dunia.
Kipindi ambacho Simba anasajili, wapinzani wenu Young Africans nao wamesajili kweli kweli, na mpaka hivi sasa wanataka wachezaji wao waende wakawasabai. Hii nyinyi mnaipokeaje mwaliko kutoka kwa Ali Shaban Kamwe? Mechi ya kirafiki wanahitaji.
Namuelewa matamanio ya Ali Kamwe. Ali Kamwe ameanza na kuipongeza Simba kwa kushika namba 5 barani Afrika. Alafu akaomba mechi. Unajua hata sisi Tanzania tunatamani sana mechi ya kirafiki, tucheze na Morocco, tucheze na Algeria, tucheze na Senegal, tucheze na Misri, tucheze hata na Ureno, ili mradi tukipata matokeo na sisi tuimbwe. Tanzania wamewafunga Ureno, sijui unanielewa. Kwa hiyo hata Ali Kamwe matamanio yake akiwa anawafunga Simba ni kwenda kuweka mabango, kwenda kupata ukubwa wao. Hii timu gani imefunga Simba? Japokuwa mechi ya kirafiki, lakini haya ndio matamanio yao kukua. Sasa kwa muda huu wameomba mechi kipindi kibaya, kwa sababu sisi hatuko tayari kwenye mechi za kirafiki kucheza na timu za ndogo ndogo za chini.
Kwa kifupi wanatafuta kiki.
Wanatafuta kukua, hatafuti kiki, wanatafuta kiki, wameshazipata.
Ndio maana yako hiyo.
Kiki wamezipata, wamelia kwenye maharusi, zile zote ni kiki. Lakini sasa hivi wanachotafuta ni kukua. Kwa hiyo kwenye hatua za ukuaji wanatakiwa waanze kucheza kwanza na Vipers, sijui unanielewa, Lakini waende wakacheze na UD Songo, alafu warudi wakacheze na Zanaco. Hizi ni mechi za kirafiki. Wakishacheza cheza nao wao watawapata Simba kwenye ubora wao. Lakini saa hizi Simba anafikiriwa kucheza na Mamelodi mechi ya kirafiki. Wewe utampata wapi? Mimi kambi naweka Misri, wewe kambi unaweka KMC. Sasa jamani, mechi ya kirafiki sio rahisi kusema kweli kuipata kwa Simba.
Sio Young Africans imekuwa bora kiasi hicho mpaka mnaogopa?
Tunaogopa? Ubora wao uko wapi?
Yanga amekuadhibu katika ligi kuu Tanzania bara. Amekunyanyasa kweli kweli, wakili msomi. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Ni kweli kabisa Yanga ameniadhibu kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara, lakini haiondoi kwamba Yanga ni dhaifu kwa Simba.
Sijui unanielewa? Kila mtu na malengo yake. Malengo ya Simba ni kufanya vizuri mechi za kimataifa, kufanya vizuri kwenye klabu bingwa, kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Malengo ya Yanga ni kufanya vizuri kwenye ligi kuu, lakini pia ni kumfunga Simba. Sasa haya ni mafanikio tofauti, kila mtu na malengo yake. Malengo ya Yanga ni kumfunga Simba, malengo ya Simba ni kumfunga Al Ahly. Sasa wewe unaona hapo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaza Yanga akifurahi. Wewe umeshawahi kuona Simba tumeshawahi kumfunga Yanga goli 6. Hatujawahi kuweka mabango. Simba tumeshawahi kumfunga Yanga goli 5-0. Hatujawahi kuweka mabango. Lakini angalia Simba wakati Yanga anamfunga Simba goli 5-1, sio 5-0, 5-1. Angalia mabango alivyotapakaa. Ni kujitangaza, kuutafuta ukubwa wao dhidi ya Simba.
Kwa mnaendaje bosi?
Naona mnakutana na Gaborone, lakini misimu kama iliyopita nyuma mmecheza na Young Galaxy hawa wa Makilikili hao mliweza kutolewa. Ndio hii mmekutana na hawa Gaborone. Una kipi cha kumwambia kocha Fadlu Davids pamoja na viongozi wa Simba? Maana unaona kama wanajiamini sana kuelekea katika mchezo.
Ya, ni swali zuri, na ndio maana wakati naanza nilisema kwamba sisi tumepita katika hatua za ukuaji. Sasa hapo nadhani ndio umerudi kwenye msingi wa maneno yangu. Tumepita kwenye hatua za ukuaji kwa maana tumeshatolewa na UD Songo. Tumeenda hatua ya robo finali, alafu tuliporudi tukatolewa na UD Songo. Pale tunachukua kitu, tunasema tumekosea wapi? Tunarudi tunatafakari kwa nini tutolewe na UD Songo. Lakini baada ya pale tukajisahau tena. Tukaja tukatolewa tena na Jwaneng Galaxy. Tena kutolewa na Jwaneng Galaxy tulishamfunga nyumbani kwake 2-0. Tukarudi kwenye dimba la Mkapa tukamfunga tena kipindi cha kwanza 1-0. Jumla tukawa tuna goli 3 mfukoni. Lakini angalia kipindi cha pili, mashabiki tulikuwa hatujui nini tunataka. Tumesimama majukwani tunataka mpira mzuri. Kama mnakumbuka, mpira gani mnacheza? Timu inaongoza, lakini mashabiki tunasema mpira gani mnacheza? Sasa hivi hatupo kwenye hizo hatua, tushavuka. Mpira uchezwe mzuri, mpira uchezwe mbaya, tunachohitaji ni kwenda hatua ya makundi, baada ya hatua ya makundi kwenda robo, baada ya robo kwenda nusu, baada ya nusu. Nafikiri kinachofuata kinaeleweka, iwe Zanzibar au Bongo.
Kwa unakili kuna wakati mnacheza ovyo ovyo ili mradi tu msonge mbele.
Si malengo yetu. Unataka kila silaha umwekee mpinzani ajue. Yaani lipigwe samba samba tu. Hamwezi kutuzoea namna hiyo. Yaani leo tunakula kande, kesho tunakula wali maharage, kesho kutwa tunakula pilau. Yaani wewe huwezi kunitafsiri mimi nina hela au sina. Hayo ndio maisha ya Simba. Huwezi kunijua kiundani, nje ndani, yani unijue tu unavyotaka wewe. Hivyo vitu sasa hivi Simba tushavuka. Tukikutana na mechi tunacheza vibaya, tukikutana na mechi tunacheza kama tumechoka vile, yani tunakata upepo. Umeelewa? Lakini utatukuta finali mtego tu.
Mtego. Na unaiona wapi, unamuona wapi mpinzani wako Young Africans? Mara nyingi kwenye hatua hizi anakuwa yuko bora sana.
Afu mbona wewe usikii mwanangu? Mimi sishakwambia kuiongelea Yanga zambi. Au nielewi? Mpinzani wangu namuona akifeli kama alivyofeli msimu uliopita. Jamani.
Yanga ana vyuma amesajili kina Bala Conte wapo ndani.
Kuna huyu mwingine anaimbwa sana,
Nani? Hebu kwanza taja Bala Conte wa kwanza, Doumbia wa pili.
Doumbia, Kouma,
Mwingine Ouma, Kouma, msije mkakosea majina.
Celestine
Kouma, Ekwa.
kwa.
Kwa hiyo kuna Kante, kuna Conte. Nitaka niwape mchezaji wa maana Kante.
Alafu kuna striker Andy Boyeli.
Boyeli limekuja kwa mkopo. Striker ambalo lilitoka Zambia 2022 23 ikawa top scorer, lakini wasemaji wanalipaisha kwa kusema kwamba 2024 25 likawa 23 24. Hapana. Kuanzia huyu Boyeli ni Boya. Yaani ukisema Boyeli ulikatisha unaliita Boya. Umeelewa eh? Kwa hiyo hamna jambo. Unajua tukizungumzia we Boya nini, mtu akikwambia hivyo unavyo. Ili jina wabadilishe kwanza. Lakini ukimwangalia huyu Doumbia mliosema kaangalieni statistics zake. Kwenye mechi ambazo amecheza hana maajabu, hana kitu ambacho ataleta. Huyu Celestine Akwa waliwahi kumpaisha ni MVP wa Ivory Coast. Unajua sasa hivi dunia ni kijiji sio MVP yule. Jamani, ni vitu ambavyo viko wazi. Dunia ni kijiji, kwa hiyo wasidanganye. Lakini ukija umemtaja mtu mwingine Conte.
Kuma, Conte tuanze kwa Conte.
Koma wewe, achana naye, atoka vijijini huko bana. Conte.
Ndio.
Ukimwangalia Conte na mpira wa Tanzania, Conte tumemgaragaza nje ndani, sijui unakumbuka?
Nakumbuka.
Yusuf Kagoma, pasi gani inaitwa ile? Anaitoa katikati, ni kiungo kama Conte. Anaitoa pasi katikati ya uwanja, anaivusha, inamfikia Kibudenga.
Sijui unakumbuka. Sasa ukimzungumzia huyu Conte, uende ukamshindanishe mashindano ya klabu bingwa, akupe malengo yako unayotaka ya mafanikio, hali ya kuwa kwenye kombe la shirikisho ameshika mkia kwenye kundi. Hivyo unajifunza. Yaani yeye Conte ni kiungo mkabaji. Yaani mnielewe hapa. Huku tulipokuja kwenye klabu bingwa huku kwa moto kuliko kombe la shirikisho. Tunakubaliana hapo? Sasa Conte ni kiungo mkabaji. Conte kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu uliopita, yeye ndo ameifelisha timu yake ya Sfaxien kwenda kufika hata hatua ya robo. Leo hii unamtegemea akasimame kwenye nafasi ya kiungo ukabaji. Jamani, wakati mimi na msajili nani Kante, si ndio? Wakati mimi namsajili Kante, wewe unamsajili Conte kwenye ligi yao waliokuwa wanacheza, wamecheza ligi moja. Huyu kiungo namba 80 wamemweka huyu, hata kwenye 100 hayupo, aje akupe mafanikio kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Unataka kuniambia malengo ya Young Africans kufika hatua ya makundi hawatayaona kabisa?
Basi unaona kwanza uoga wenyewe. Kama nyinyi mnasema huku mtaani wamesajili vizuri, wenyewe wanakwambia malengo hatua ya makundi. Hivi mimi saa hizi nijipe niambie malengo hatua ya makundi? Mimi nitakuelewa kiongozi wangu aniambie malengo hatua ya makundi?
Simba Sports.
Haiwezekani. Hii timu ni ndogo kama ilivyo hawa ndio hao wakina nani hawa? Wote hao chekechea.
Lakini msomi uogopi Young Africans wamekuja na kocha mpya, mambo yanaenda kuwa mapya na msimu huu ndio kombe la mabingwa barani Afrika.
Huyu kocha mpya unaomsema wewe, kwanza labda tumzungumzie kocha wa Yanga, ana rekodi gani? Kocha hajawahi kukaa hata msimu mmoja na nusu kwenye timu moja, iwe klabu iwe timu ya taifa. Wewe huyu kocha anakupa mafanikio gani? Hakuna maajabu kwa kocha, hakuna maajabu. Ngoja nikwambie kitu, kila kitu kina wakati. Kocha huyu ni mtoto mdogo sana kama ulivyo umri wake na hata ubongo wake wa kufikiri. Kocha wa Yanga hana ubongo mzuri wa kufikiri, huyu ambaye wamemtambulisha.
Maneno hayo.
Na yatupa yatunze,
Maneno hayo.
Teknolojia.
inaongea kama mlivyokuwa mnamuona basi siye ngapi. Kwa hiyo ukimwangalia kocha wa Yanga, ukiangalia Yanga yenyewe, wote wapo kwenye hatua za ukuaji, wanautafuta ukuaji. Unajua unapomzungumzia Fadlu Davids, wakati Simba tunamchukua, kwanza rekodi hizo jeuri hizo tunazo za kuchukua makocha ambao hawana CV na kutengeneza CV zao. Je, Yanga wanayo rekodi? Yanga hawana rekodi ya kutengeneza CV ya kocha kwa sababu hao wenyewe wanajitafuta. Simba tumeshajitafuta, tumemchukua Uchebe ametupeleka robo.
Alitafuta mabingwa mara nne mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara.
Nani huyo?
Young Africans.
Anajitafuta?
Ni bingwa mara nne mfululizo.
Yaani Yanga kwa hiyo inasajili makocha na wachezaji wake kwa sababu ya ligi kuu Tanzania bara. Yaani mimi saa hizi umri huu na uzee uniambie niwaze ligi kuu Tanzania bara.
Wewe unasema alitafuta.
Wanajitafuta, kumbe wana maajabu gani sasa? Kwani kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni fainali ya nini?
Fainali kacheza na yeye. Kombe la shirikisho.
Baada ya hapo
Na wewe umecheza fainali.
nisikilize sasa. Yanga amecheza fainali ya kombe la shirikisho. Baada ya fainali mashindano yaliyofuata ya kimataifa hatua gani? Hatua gani?
Makundi.
Makundi vipi? Sema robo. Baada ya robo makundi, baada ya makundi hatua za awali anaondoka. Hivi hii kwa nini hamtaki kuelewa? Yanga amekurupuka, ameenda pale. Baada ya pale anarudi hapa. Hana maajabu. Ndio maana mimi nimekwambia tumepita kwenye hatua za ukuaji, tushamaliza huko. Saizi Simba inazungumziwa Afrika nzima kama klabu bingwa, klabu kubwa, klabu inayotarajiwa kuwa bingwa muda na wakati wowote. Tunaposema klabu inayotarajiwa kuwa bingwa muda na wakati wowote, kwa sababu ya maendeleo yake ya ukuaji. Sasa unaiweka Yanga hapa, unaiweka vipi? Timu hata kwenye kumi bora isomeki jamani, mnakuja kuihadisia.
Wakili, tutatafuta samu hiyo, tutazungumza mengi zaidi.
Karibuni sana.
Shukrani.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.